والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, na wahusieni kama vile ninavyojihusia mwenyewe nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na nakuhusieni kama ninavyoihusia mwenyewe nafsi yangu kufuata mwendo wa Mtume Muhammad. Hapo ndipo palipokuwa na hidayah, hapo ndipo palipokuwa na saada, furaha, hapo ndipo palipokuwa na radhi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na nguo njema kabisa ya kuvaa ni vazi la ucha Mungu, na yeyote ambaye hajavaa vazi la ucha Mungu atazunguka akiwa uchi, hata kama amevaa nguo. Msemaji anasema wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbi, na bora ya nguo za mja ni kumwogopa Mola wake, ni kumtii Mola wake. Khairu libasi almar'i ta'atu rabbi, wala khaira fi man kana lillahi asiya wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Ndugu zangu watukufu, A'sha au A'mash, majina yanafanana katika adabu al-Arabi, tumeyasoma sana, tumefundishwa sana na waalimu wetu. Mmoja huyu alikuwa mshairi, lakini A'mash alikuwa ni alim, mwanafunzi wa mmoja katika nguli wa hadith akiitwa Ibrahimu an-Nakhai. A'mash ni sifa au ni nickname iliyoshinda jina lake asili ambalo akiitwa Sulaiman ibn Mahran. Amash ni Sulaiman ibn Mahran. Mara nyingine unakuwa na jambo katika mwili wako, basi watu ili wakutambue wanahitaji ile sifa iliyokuwa katika mwili wako kwa ajili ya kubainisha, sio kwa ajili ya aibu wala kukutia dosari. Kwa hiyo kama una matege watasema yule mwenye matege. Kama una kichwa kikubwa wanasema yule mwenye kichwa kikubwa. Kama ni mfupi watasema yule mfupi. Kama una jicho moja, kama una mguu mmoja. Yote haya huwa mara nyingine hutumika kwa sababu ya taarifu ya kumintroduce au kumtaja mtu, kutaka kumbainisha ili watu wamjue vizuri. Sasa Amash maana yake ni kafiful basar au dhaiful basar, mtu mwenye macho dhaifu ya kuona, yani haoni vyema, haoni vizuri, anaitwa Amash. Suleiman ibn Mahran maarufu kwa Amash, mwalimu wake akiitwa Ibrahimu an-Nakhai, naye alikuwa awar. Awar mwenye jicho moja, yani haoni vizuri pia, na yeye anatumia jicho moja. Kwa mwalimu ana jicho moja, mwanafunzi ni mzito wa kuona. Na mara nyingi walikuwa wanaandamana mtu na mwanafunzi wake. Anasimulia Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Al-Muntazim, anasema siku moja wawili hawa waliandamana, anasema yatawajjahani nahwa jami'il Kufa, wametoka lengo lao wanakwenda kuswali katika msikiti mkubwa pale Kufa wa Ijumaa. Wameandamana mtu na mwalimu wake au mtu na mwanafunzi wake. Ibrahimu an-Nakhai A'war akamwambia Suleiman ibn Mahran A'mash, akamwambia madhara, unasemaje mwanafunzi wangu? Lau akhadhta tariqan wa akhadhtu akhara, chukua barabara yako, chukua njia yako na mimi nichukue yangu, tusiende thunaiya, tusije tukaandamana mimi na wewe kwa pamoja. Wewe chukua njia, mimi nachukua ya kwangu. Kwa nini? Anasema hatta la yarana sufahau al-Kufa, sufahau hadha al-balad, kuna vijana katika mji huu wakija wakituona mimi na wewe, naogopa kitu kimoja, sayaquluna, watasema a'war yaqudu a'mash. Tizama, kipofu anamuongoza asiyeona. Fayaghtabunana, wakisema maneno hayo watakuwa wanatusengenya. Fayathamun, wakitusengenya watapata dhambi za bure. Mwalimu anaogopa asije akawapatisha watu dhambi, yani akawa yeye ndo sababu ya watu kupata dhambi, asije akapita pahala akasababisha dhambi kwa watu. Yeye hana kosa, mtakokuwa na kosa ni nyinyi mliomsengenya. Sasa anashughulishwa na nini yeye? Lakini hizi huwa ni daraja za watu waliofikia katika uchamungu. Pia huwa hawataki kukusababishia wewe hata kitu kidogo kitakachokudhuru, hata kama yeye atanufaika kwa madhara yako wewe, lakini hapendi kukudhuru wewe kwa chochote, kwa sababu amesoma yale mafunzo ya Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Katika hadithi pia, ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika. Mafunzo haya ni ghali kweli kweli.
Wala yutabiquha illa man tahalla bi akhlaqi nubuwa, illa man alim bidiqa taalima nabii wa darasa. Haya mafunzo yampendelee mtu unachokipendelea mwenyewe. Hii kama katika tabia za Waislamu hakungekuwa na mwito wala mafunzo isipokuwa hadithi hii peke yake, basi tungeuona uzuri wa Uislamu katika hili jambo. Wapendelee watu unalolipendelea nafsi yako, na kinyume chake usilolipenda wewe usimfanyie mtu mwingine. Amili nnas bilhusna, amiliana na watu kwa wema, ishi na watu vizuri. Tumesema wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, changanyikana na watu kwa tabia nzuri. Inna min ahsani lhasani khuluqul hasan, hakika katika ubora wa kitu kilichokuwa bora kuliko vibora vyote ni tabia bora na tabia nzuri. Sasa wewe unadhurika na nini? Amash awar, ikiwa watu umepita wakaanza kukusengenya, utapata nini wewe cha kukuumiza? Siwaachie. Tilka sahifatuhum, hilo wanalolijaza ni sahifa lao, ni kitabu chao watakachoambiwa siku ya Kiyama. Fa amma man utiya kitabahu bishimali wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Watakapouma vyuma vyanda siku ya Kiyama, yauma yaadhu dhalimu ala yadayhi, watakapouma vidole vyao na kusikitika kwa yale watakayoyaona katika safahatihim, kisha waambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, soma kurasa zako, hayo yaliyomo humo umeyajaza mwenyewe, hakuna hata mtu aliyekujazia, mwenyewe. Kwa hiyo yamethibitishwa tu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malaika wetu walikuwa na kazi ya kusajili tu na kurekodi, lakini kila unachokiona hapo mwenyewe umekitenda. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Kwa hiyo wanaokusengenya, wanaokusema vibaya, wanaokutukana, tilka sahifatuhum falyamla almar'u sahifatahu bima shaa, alijaze mtu sahifa lake na anachokipenda. Mwisho wa siku atakiona mwenyewe ni faida zake mwenyewe au hasara zake mwenyewe. Unajali nini wewe? Lakini wacha Mungu huwa pia hilo linawakereketa na kuwaumiza. Inanikumbusha yule aliyekwenda kumshtakia sahibi yake sua muamalata zauji au sua muamalati zaujati. Alimshtakia rafiki yake wa karibu mke wake namna anavyomtesa, mke wake namna anavyokuwa mbaya katika ishra. Yule bwana akasawajika kwa kuhadithiwa rafiki yake namna anavyopata tabu na mkewe yule, akaona ampe nasaha na solution rafiki yake, akamwambia talliqha ma darra law talaqtaha, shida zote hizi mbona ni rahisi sana kuziepuka, mpe talaka, mwache aende, talliqha. Kwani siku zote unaambiwa kama kulivyokuwa na ndoa, Allah anasema imsakun bima'rufin wa tasrihun biihsan. Sasa shida zote hizi unazozihadithia, mbona unaishi katika wailat baadaha wailat, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Talliqha, simple mathematics, mpe talaka aende zake.
Akamwambia, akhsha an utalliqaha, sisemi maneno haya sahibu yangu, mimi naogopa kumpa talaka huyu. Limadha takhaf? Anasema akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa kumpa talaka, huu utakwenda kuwa mtihani wa jirani yangu. Atakaye kumwoa huyu mwisho wa siku ni ndugu yangu Muislamu mwenye kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, labda ni jirani yangu, akisikia tu nimemwacha mke wangu atakwenda kuposa yeye. Ni mtu wa karibu, ni mtu hata kama simjui ndewe wala sikio, lakini Muislamu mwenzangu. Kwa hiyo mimi ninachokiogopea kumwacha huyu, akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi wa ma'adha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah, na mimi najilinda kwa Allah nisije nikawa sababu ya kuwaudhi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakuwaje sababu wewe? Pia haya huwa anayatizama mtu mcha Mungu. Muache, anasema hapana, akhsha an utalliqa, naogopa. Limadha takhaf? Anasema fayubtala biha ghairi, huu ni mtihani, hii ni balaa, itakwenda kutwishwa mtu mwingine. Hii huyo mwingine sijui atakuwaje subra yake, lakini mimi niko naye, naijua mimi adhabu ninayoipata, nitaendelea kuvumilia, asije akaenda kuwa mtihani kwa watu wengine, ikawa sababu ya udhia aliyoupata ndugu yangu. Ni mimi ambaye sikuzuia, sikukaa naye, wala sikuwa na subra juu ya mwanamke huyu. Ndio mfano wa neno la Sulaiman ibn Maharan kumuuliza mwalimu wake Ibrahimu an-Nakhai, sasa wakikusengenya utakuwa umekosa nini wewe? Wache wasengenye, utakhasirika nini wewe? Hinama yathamuna fanujar, wakati wao watakuwa wamebeba dhambi na sisi tunabeba thawabu, kwa sababu anayekusengenya na kukusema vibaya amekudhulumu. Akikuita awar kwa njia ya nini? Kejeli, na kukuita amash au kwa njia ya kukuumbua, bila shaka amekutaja sifa khilqia, sifa za maumbile kwa njia ya kejeli. Vipi kipofu atamuongoza kipofu mwenzake? Hawa wanataka kutuonyesha nini sasa? Si watapotea hawa? Kwa njia hii watakuwa wametudhulumu, na kama hawatotulipa hapa duniani kwa kutuomba radhi na kutuomba msamaha, hili litakwenda kuwa siku ya Kiyama. Na ndio maana ile hadithi ya Bwana Mtume alipowauliza sahaba, atadruna mal muflis, mnamjua muflis nani? Ukasema na fina man la dirhama lahu. Asbab na njia, na mara nyingine unatega hasa mitego ya kumuingiza mwenzako huyo katika maharibiko na makosa, aonekane kwamba anakosea, hayuko sawa, tabia zake sio nzuri, ni mtu mbaya katika jamii, ni mtu asiyekuwa vitu kama hivi vipo katika jamii yetu. Lakini wenzetu, mimi najua kwa sababu sina kitu, ndio na wenzangu walala hoi, wewe utanitupa tu. Yani vitu hivi vipo katika jamii. Kwa nini usimpe udhuru mapema ndugu yako? Mtume alipouliza Ka'b ibn Malik yuko wapi? Aliuliza ya Tabuk. Rasulullah anatafuta kuyamnatan wa yasra, anauliza Malik, mbona simuoni Ka'b ibn Malik? Jamaa mmoja katika watu ambao sio wazuri, akasema unamjua dharau zake huyu, na sasa hivi wakati wa matunda ameoa juzi juzi, yani akataja vitu ambavyo sio vizuri. Na kama hizi tunazozungumza, mmoja Muadh ibn Jabal asema kadhabtu, ngenya sisi tukalipa, yani waache upate madhambi, sisi tutajinyukulia thawabu zetu tunaondoka. Waache. Anaweza ataka mpana dalili. Naam, alaikum anfusakum, alaikum anfusakum, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum. Bal naslam, bali tusalimike sisi, Wayaslamuna, na wasalimike wao, khairun, hilo ni bora, min an nujar, kuliko sisi tupate thawabu, wayathamuna, lakini wao wapate dhambi. Yaslam wa yaslam akhu khairun min an yujar wa yathama akhu. Muislamu ni yule ambaye akisalimika yeye na ndugu yake ni bora kuliko kumwacha ndugu yake katika wailati dhunub. Hilo ni bora kuliko wao mtu kwa mtu. Ainama waqa'a nafa, ni kama mfano wa mvua, popote itakapotua italeta manufaa. Wewe na mimi tumewanufaishaje watu? Tunaishi vipi na watu? Wanafaidikaje watu na sisi? Tunapataje sisi kuwanufaisha watu wengine? Naogopa kusema kwamba tupo baadhi yetu hatujulikani isipokuwa kwa shari tu, hatujulikani isipokuwa kwa kuudhi tu, na watu wanakuogopa kwa sababu ya shari zako. Watu wanakupa heshima makhafata shari. Huyo sasa hivi ataharibu hali ya hewa, na ukija ni kweli unaharibu. Sasa hivi watu watajitafuta wasijipate, sasa hivi atawachafua watu wa hivi watu watakuwa ni watu kama si watu tena kwa sababu yako mtu fulani. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe katika jamii wewe level yako ni ya ubaya tu? Maadamu anakuja fulani na maadamu katika kikao hicho atakuwepo fulani, mimi siji kwa sababu hakina mwisho. Hicho kikao hicho kimekufa kabla hakijaanza, kimemalizika kabla hakijaanza. Kwa nini iwe hivyo kwamba wewe uko hivyo? Kwa nini watu wasema maadamu pale yupo fulani, pale kuna kheri, na mimi nitakuwepo, na mimi nitajoin? Haya kwa sababu yanatokea. Kwa nini katika sulhi al-Hudaybiyah Mtume alipomwona mtu fulani anakuja akauliza, nani huyu? Asema Suhail. Hadha Suhail faqad sahula al-amr. Suhail anakuja, mambo yote yameshakuwa sahali. Wapo watu wengine, huyu anakuja, kila kitu kimeshajitengeza. Na kweli alipokuja mikataba ile ikamalizika, na ndio mwisho, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Uislamu kapata nguvu. Kwa nini watu wakikuone wewe ni shuum, sio faal, ni alama ya kwamba maharibiko ni jirani yetu kwa sababu yake, kwa sababu ya fulani. Kwa nini? Kwa nini isiwe watu wakikuona wewe wameona kheri? Anasema miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu wapo watu idha ruu, wakionekana, dhukira Allah, basi watu humtaja Allah. Wapo katika watu wakionekana, basi automatic mtu atamtaja Allah kwa jinsi yule mtu alivyo, mandhari yake, haiba yake, akhlaqi yake, anavyoishi na watu, watu watamkumbuka Allah kwa kuwaletea kiumbe kama huyo, kuwaletea mtu aina hii. Isiwe watu wakikuona sa'udhu billahi, isiwe watu wakikuona wanakunja uso zao, isiwe watu wakikuona wanakupa mgongo, isiwe watu wakikuona wameona shari au wameona shetani Ibilisi. Kuwa mtu mahbuban lada nnas, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambiwa, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Innaha khuluqun nabii. Allah anazitaja, anamtajia mtume wake. Sasa kwa nini unafikiri, kwa nini wamejikusanya kwako ewe Muhammad? Kwa nini wamekupenda? Kwa nini kila wakati wako pamoja nawe? Kwa sababu ya rehma aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika moyo wako, kwa sababu ya tabia ulizokuwa nazo. Walau kunta faddan, ungekuwa fedhuli mgumu, lamfaddu min hawli, wangekukimbia, lakini wamekukimbilia kwa sababu kuna mambo kwako. Khairu nnas anfa'uhum linnas, anasema mtu mzuri bora ni yule mwenye kuwafaa watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu fi qalbi al-muslim. Anamjibu swala la pili, na matendo mazuri, amali nzuri ni ile furaha unayoitia katika moyo wa ndugu yako, ile furaha, happiness, bashasha, ile furaha, yani ukamsababishia ndugu yako furaha, ukamsababishia ndugu yako furaha, ukamsababishia ndugu yako furaha, umefanya ahabul a'mali ila Allah. Ni wangapi tumewasababishia ndugu zetu furaha? Umemwona mtu amejiinamia, ana huzuni, mpaka machozi yamemtoka, mpaka anatamani kujimaliza, kujitundika hii dunia, aondoke kabisa. Alafu wewe ukenda ukamuuliza, nini shida yako, una tatizo gani ndugu yangu? Akakueleza, alafu ukamwambia nimeshakutatulia tatizo lako kwa uwezo wa Allah, usiwe na wasiwasi. Hicho ulichokikosa utakipata kwangu, njoo uchukue nyumbani kwangu, au nitakuletea. Badala ya machozi ya huzuni yakatoka machozi ya furaha. Badala ya kusawijika sura yake ikabadilisha malamihul wajh. Mnalia, msilie, baba yenu amekufa, lakini mimi nitachukua nafasi hiyo ya kuhakikisha mnasoma, mnakula, mnavaa vizuri, hamtoona tofauti kati ya kuondoka baba yenu na kubakia kwake, isipokuwa tu ule mwili wake hamtouona. Waislamu hao wapo. Kwa nini usiwabadilishie watu dhiki ukawaletea faraja, ukawasababishia furaha, nyumba ikazidi kunawirika? Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Na ndio maana ukizisoma aya nyingi nyingi katika Qur'an zimekuja kuwajali watu wengine, kuwasababishia furaha, kuwaondoshea uzito, bali imekuja sura kamili ikaitwa Suratul Maun, sura ya kuwasaidia watu. Wasaidie physiology, kila aina ya masaidizi, psychology. Psychologically watu wengine huwa disturbed mpaka wakabadilikwa na akili wakiwa wenda wazimu. Wasaidie, saidie. Suratul Maun, isome sura Al-Balad, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal-aqaba fakku raqaba au it'am fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ni kuwasaidia watu. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Hii ni kuwasaidia watu. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Limadha kullu hadha innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Kila unapoona mambo yamekaza magumu, utaambiwa natija huyu na watu. Hakulisha maskini, hakuangalia shida za watu, hakuangalia haja za watu, hakuwanufaisha watu na chochote. Bilaks, bali aliwadhuru tu watu huyu, kana kwamba kaletwa duniani kuwadhuru watu tu. Lakini tunapata faida sana kubwa tunapowaangalia watu. Mtume anamaliza katika hii hadithi anasema, au takshifu anhu darra, ima utie furaha katika moyo wa mtu, amali kubwa, muondoshee dhiki. Takshifu anhu kurba, umuondoshee matatizo. Ukimwondoshea mtu matatizo, amali kubwa kwa. Au tasuddu anhu jua, yote haya ni katika manufaa. Au umuondoshee njaa, ukamwondoshea njaa. Au kama sio njaa, taqdi anhu daina, umlipie deni lake. Taqdi anhu daina, umlipie deni. Kataja mambo matatu hapa. Baada ya nini? Baada ya amali njema ni kutia furaha. Sasa au tasuddu jua, taqdi hajatahu, takshifu kurbatahu, au tasuddu jua, au taqdi daina, umlipie deni lake. Kisha Mtume akasema maneno makubwa, isma'uhu isma'uhu biadhani alqulubi qabla adhani. Haya mwisho yasikilize kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Yasikilize haya maneno alomalizia hadithi Mtume anasema, wala an akhin fi qada'atihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha, wa ashara an-nabiy ila masjidi fi masjidi hadha shahran. Mimi kwenda na ndugu yangu mpaka nikamtatulia tatizo lake na haja yake, kwangu mimi ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini kwangu hapa mwezi mzima. Kuja ndugu yangu akanambia na shida fulani, nikaondoka naye nikamtimizia haja yake mpaka ikesha, kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini kwangu mwezi kamili. Bado hajamaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman masha maa akhin lahu fi hajatihi hatta yatahayya laha, na mwenye kuondoka na ndugu yake katika shida yake, haja yake, mpaka akamtatulia, athbata Allahu qadamahu yawma tazulu alaqdam, Mwenyezi Mungu atamthibitisha unyayo wake, mguu wake, siku ambayo miguu mingi itateleza, wako huu hautoteleza, kwa sababu ya kujali shida za watu wengine. Ikhwata al-imani wal-islam, fi hadha al-mawdu islamu al-haqiqi, katika mada tuliyoizungumza katika maudhui haya, hapa ndio kuna Uislamu, kwa sababu hapa ndo kuna ugumu, kwa sababu miongoni mwa ibada nzito ni mtu kuhakikisha kwamba anaacha yake, anaangalia ya mwenzake. Katika mambo mazito makubwa ni kuhakikisha mtu kwamba sio anafanya hii kwa sababu yake, anaangalia mambo ya watu wengine, anawafaa wengine. Hilo ni jambo zito sana na ni jambo lenye manufaa, kwa sababu ni ibada taaddi, ni ibada iliyotoka katika mipaka yake kwamba inakufaa wewe tu, yanfa'u al-akharin, ni mutaaddi kama unavyosoma lazim na mutaaddi katika sarf. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشرك، جيوش المسلمين، ودمر أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار حسين علي حسن مويني. اللهم أيده بتأييدك، اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. عباد الله، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا واعتدلوا، أقيموا صفوفكم. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. وجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أنه أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ndugu zetu mbalimbali waliokuwa فيما جرت به المقادير لنا ولكم ولجميع المسلمين. الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla kuanza